Ni kutohirika, lakini pengine kuswali na kusoma Qur'an na kufunga swaumu, maanake ndizo ibada ambazo mpaka uwe tahara.
Naam.
Na pengine kwenda kutufu Alkaaba lazima uwe tahara. Ni pindi unapomaliza nifasi yako. Na nifasi kumaliza ni ile damu ya uzazi ikauke, si kusubiri 40. Hakuna 40. Iko mpaka 3. Wengine wapata nifasi 3. Wengine wakitoka pale labor delivery bed ile hawana chochote.
Washamaliza.
Nifasi ina tabia ya utiriri. Yaweza ikatoka siku 15. Kisha siku 3 hiyo mwanamke akasema alhamdulillah, nitawahi kuswali na nadaiwa Ramadhani nitakuwa kufunga. Yani ana ile hamu ya kufanya ibada. Lakini baada ya siku ya 4 atapata tena.
ikatoka tena.
Sasa akipata ile swaumu aliyoifunga hii jana majuzi itakuwa nali faida haimo. Nifasi anaijua zaidi ni yule mwanamke na hedhi. Kuna tofauti ya harufu, kuna tofauti ya rangi, kuna na tofauti ya yani ukishika ile damu kwa vidole vyako, Ehe, utajua mwanzo harufu ni muhimu sana.
Vile ilivyo.
Kwa hivyo ni muhimu mtu ajue hizi damu. Kwa hivyo akimaliza ile kutahirika ajitahirishe mwenyewe, akimaliza kutoa damu ajitahirishe, aendelee na ibada zake inshallah.